Stori ya kushangaza sana ambayo ilitokea katika shule moja ya kitajiri sana huko Nigeria. Mwanafunzi mmoja alidondoka kwenye gorofa na kukata moto pale pale. Wakuu wa shule wakafunika hii kesi na wakutaka mtu yeyote aizungumzie hii kesi, kwani itachafua shule yao. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu kusikiliza simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia nikukumbushe, in case kama bado hujasubscribe, basi bonyeza subscribe kisha bonyeza kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu ninapozipandisha. Mwanao kabisa anazungumza hapa, Dule Kid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza katika shule moja ya kishua sana ambayo inaitwa Foxton, na kuna mwanafunzi wa kike ambaye anaitwa Rita anaonekana amedondoka kwenye gorofa na amekata moto pale pale. Wanafunzi wenzake wanamtazama kwa uoga, wanashindwa kuelewa ni nini ambacho kimempata rafiki yao kipenzi. Ambulance nayo imeshafika, mwili wa Rita unachukuliwa na kupelekwa hospitalini. Mapolisi nao wanaonekana wapo hapa wanafanya uchunguzi. Detective Jonan na msaidizi wake ambaye ni Detective Linda Wamba wanazungumza na Miss Jasmine ambaye ndiye principal hii shule. Mapolisi hao wanaomba ruksa Miss Jasmine wafanye mahojiano na wanafunzi wengine ili kujua ni nini ambacho kimemkuta Rita. Miss Jasmine akakubali na akawaambia kama watakuwa na maswali mengine ya ziada basi wamfuate ofisini kwake. Yeye akasepa zake na kwenda ofisini kwake. Mapolisi wanauliza wanafunzi kama kuna mtu yeyote ambaye alishuhudia hili tukio. Wanafunzi hao wanasema wao walichokiona ni Rita alidondoka na hawajui kuna nini ambacho kimetokea huko nyuma. Mapolisi hawa wakawaelewa, kisha wao wakasepa zao. Huku ofisini Miss Jasmine anapokea simu kutoka kwa mmiliki wa shule hii na anamuuliza kama mapolisi wameshaondoka. Miss Jasmine anasema wameshaondoka. Mmiliki wa shule hii akamwambia hii taarifa isiende nje ya shule yao, kwani shule yake itafungiwa kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Hivyo walizima hili sakata kwa namna yoyote ile. Upande mwingine huku tunamuona dada yake na Rita. Dada huyu anaitwa Lydia. Bidada amekuja hospitalini kuona mwili wa mdogo wake. Nesi anamchukua na kwenda kumwonyesha. Lydia anapomtazama mdogo wake, machozi ambayo yamejawa na huzuni yanamdondoka. Bidada anashindwa kustahimili kumwona mdogo wake katika hii hali, hivyo anakimbia nje na analia sana. Baada ya wiki 3 kupita, Lydia anaenda kumwona polisi ambaye alikuwa anachunguza ile kesi. Bidada anamuuliza mwamba ni nini ambacho kinaendelea, kwani mpaka sasa ni wiki 3 tayari zimeshapita na kesi hii hawaifuatilii hata kidogo. Mjomba akamwambia Lydia mdogo wake alijikata moto yeye mwenyewe na ndio maana wameachana na hiyo kesi. Lydia akamwambia ana uhakika mdogo wake hawezi kufanya hivyo. Lydia anasisitiza anahisi mdogo wake alisukumwa na mtu. Askari huyu akamwambia Lydia bila kuwa na ushahidi wowote hakuna mtu ambaye atamwamini. Lydia akamwomba sana huyo askari waendelee na uchunguzi. Pia akampatia diary mdogo wake ambayo alikuwa anapenda kuandika vitu vyake mbalimbali. Lydia akasema hii itawasaidia katika uchunguzi wao. Askari huyu akachukua hiyo diary na kuisoma. Mwamba akamwambia Lydia kiongozi wao amewambia waache kufuatilia hii kesi na sasa hivi wamekabidhiwa kesi nyingine ya kuifuatilia, hivyo hawawezi kumsaidia. Mjomba akamshauri Lydia aende akazungumze na Miss Jasmine. Bidada akasema Miss Jasmine amekataa kuzungumza naye hata kwenye simu, lakini Lydia akasema yeye atatafuta ushahidi wote kwa mdogo wake alisukumwa na kisha upate ushahidi basi atajua namna ya kudili na madui zake. Baada ya wiki moja tena kupita, tunamwona Lydia akiwa anasoma diary mdogo wake huku akiwa anakumbuka moment mbalimbali ambazo alikuwa anapitia yeye na mdogo wake. Mchumba wake na Lydia anakuja na anajaribu kumliwaza bidada. Baada ya siku kadhaa tena kupita, tunamwona Lydia ndio anaamka, anajiandaa kisha anaenda katika ile shule ambayo mdogo wake alikuwa anasoma. Bidada anawatazama wanafunzi wote ambao wanaingia. Hapa anatengeneza urafiki na binti mmoja hivi ambaye anaitwa Kene. Sasa kumbe Lydia amepata kazi ya kuwa mwalimu katika hii shule. Wanafunzi hapa wanadhania wamepata mwalimu, kumbe bidada kaja kutafuta ushahidi juu ya kesi ya mdogo wake. Na siku hii ya kwanza shuleni kwa Lydia, bidada anagombana na wanafunzi ambao wanaonekana hawana nidhamu. Shule hii ni ya kitajiri sana. Mdogo kina Lydia yeye alikuwa anasomeshwa hapa na kanisa. Wanafunzi wa hapa hawana nidhamu. Bidada baada ya kuwazingua madogo wakatoka nje ya darasa. Lydia naye akakasirika sana na akasema atadili nao, na yeye akatoka nje. Kene yeye akamfuata Lydia na akamwambia juu ya hawa wanafunzi ambao wametoka nje, akamwambia hawa ni watoto wa matajiri sana na hakuna mtu yeyote katika hii shule ambaye anaweza kuwazingua. Lydia akasema yeye atajua namna ya kudili nao. Kene akamwambia Lydia yeye anamfahamu vizuri sana kuwa yeye ni dada yake na Rita na anajua ni kwa nini amekuja hapa. Ila Kene anamwambia Lydia asiwaze, yeye atafunika hili na hii itakuwa ni siri yao wao wawili, na kama atapenda basi yeye atamsaidia. Lydia akasema atafikiria. Bidada siku hii ya kwanza anaona vitu ambavyo hakuvitarajia hapa shuleni kama vitakuwepo. Anaona wanafunzi Wakiwa wanamzingua mwenzao, bidada anawatuliza. Madogo wanaonekana hawana nidhamu na wanamwambia Lydia afocus na vitu vyake na awache wao. Bidada anaona ni kasheshe na yeye yupo katika mission maalum ya kufuatilia kifo cha mdogo wake. Sasa atafanikiwa au itakuwaje kwaje? Hii ni episode ya kwanza tu, vyuma kibao vinafuatia. Hivyo nikukumbushe, kama bado hujasubscribe basi bonyeza subscribe kisha bonyeza kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu nitakapoziweka hapa. Mimi ni Dula Kid, asante.